Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo wananchi wanaoishi katika kata ya Sokoni 1 jijini Arusha wamekuwa na mshangao siku ya tatu hii leo baada ya paka ambaye amepanda juu ya nguzo ya umeme kukaa hapo kwa zaidi ya siku tatu bila kushuka. Kwa mujibu wa wananchi wanaoishi katika eneo hilo, wanasema kwamba paka huyo inadaiwa kwamba alifukuzwa na mbwa na kupanda katika nguzo hiyo, lakini pale ambapo wamejaribu kumtoa paka huyo imeshindikana. Kinachofanyika hivi sasa ni wananchi pamoja na viongozi wa serikali wa eneo hilo kuwapigia simu jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na shirika la umeme TANESCO mkoani Arusha kwa ajili ya kufika kumtoa paka huyo ambaye inaelezwa kwamba endapo ataendelea kukaa hapo anaweza kusababisha shoti ya umeme na kuweza kuleta madhara makubwa. Hawa ni wananchi wakieleza jinsi ambavyo walivyoweza kupata taarifa kuhusiana na paka huyo.
Mimi kwa majina naitwa Mbwana Omari Bakari, ni mkazi wa eneo hili. Kilichoko hapa ni yule nyau pale juu amepanda, ni siku ya 4 juzi usiku. Inasemekana kwamba alikimbizwa na mbwa, sijui hao mbwa na ukali gani, lakini akawa amefika eneo hilo. Sasa tunashangaa imekuwaje nyau inaweza kupanda nguzo ya umeme? Ndio hivyo ndugu mwandishi. Yaani mimi nahisi kama kuna mambo ya Hayati bin Zuluza, mambo ya elimu za gizani, kwa sababu sio kawaida kwa kijiji hiki nyau kupanda mpaka juu. Inawezekana kuna imani fulani ambazo watu wanajijua wenyewe masaa ya usiku sekerembwende. Mwenye nyau tuko naye hapa, lakini sio vyema kumtaja kwa sababu ni mtu maarufu sana. Ni nyau ambaye anatembeleaga nyumba nyingi sana eneo hili na tunamtunza, lakini imeshangaza na kuna kijana mmoja shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African juzi alikuwa ameenda kuondoa, simtaji na yeye kwa sababu naye ni mbabe. Baada ya kuja tu Yanga wakashinda goli 2. Ndio nyau akapanda pale juu. Hofu yetu sisi sasa kama wanakijiji wa ile eneo, inawezekana labda akagusa pale, nyumba nyingi zikawa zimepata nani, labda moto zikaungua. Yaani hofu yetu ndio maana tukawapigia TANESCO mapema sana waje, lakini mpaka sasa hivi hawajafika.
Majina anaitwa Nesa Sylvester Shio almaarufu kama Mkoksi. Huyu paka hapa na siku ya tatu sasa toka amepanda hapa. Hatujaelewa paka ametoka wapi, lakini tulikuwa tunamuona mazingira haya, sijui kilichomfanya paka akafika juu ya nguzo. Lakini tumeshafanya jitihada za kufanya msaada, tumeshaipigia TANESCO makao makuu Dar es Salaam, wakaturudisha Arusha. Baadaye tukapigia, wakasema tuwapigie fire, hilo tatizo haliwahusu kwa sababu hakuna hitilafu ya shoti wala mnyama bado yuko hai, nataka tupigie kikosi cha uokoaji. Tukapigia fire paka sasa hawajafika, ila tulitoa taarifa kwa tunawakumbusha kila saa, wakasema nao wanasubiri TANESCO kwa ajili ya kwenda kufanya disconnected ya umeme, baadaye waje wafanye uokozi. Kwa swala la kuhusishwa kwa imani hakuna anayejua, maana hata alipopanda hapo hakuna aliyemuona. Kwa hiyo hatuwezi toa dhahiri kwamba ana mambo ya kishirikina au issue za mchezo. Hapana, siwezi kuhusisha mambo kama haina kawaida. Kutakuwa kuna hatari ilitokea chini, ndio maana wakafika paka juu.
Kwa jina naitwa Zakayo Mole maarufu Lomnyaki. Mimi ni kamanda mstaafu wa mtaa wa Madukani. Huyu mnyama yuko muda mrefu hapa, lakini hapa ni mpakani kati ya Sinoni na Sokoni Wani. Kwa hiyo paka huyu wala sio miujiza kama watu wanavyoongea kishabiki. Huyu ni paka amefukuzwa na mbwa aliyokuwa doria usiku, akajihami kwa kupanda hapo juu. Kwa hiyo kama kuna anayesema ni paka yake wa kichawi, basi akamuondoe. Lakini sisi kama wanamtaa huu tunajua tu ni paka ni paka, huwezi kuchukua hisia ya kichawi kwa sababu humjui mwenyewe, na paka huyu kupanda hapo ni kujiokoa mbwa asimrarue. Kwa hiyo kwa kweli hapa swala la uchawi halipo. Mtaa wetu ni safi, kama kuna mchawi mpaka abainike. Lakini swala hili halihusishi na ushirikina wala mambo ya michezo. Kia njaa lazima asikie. Kwanza uwezo wake wa kushuka pale sio rahisi, hana uwezo wa kushuka pale kabisa. Mimi nina umri wa miaka 63 hivi. Nimeshashuhudia paka wengi kwanza nimezaliwa wakipanda sehemu zaidi ya hapo, lakini baadaye wanataka wapewe msaada. Ingekuwa ni mtu wa kawaida angeshuka. Leo sababu ni nguzo ya umeme, hana nani balance ya kujishusha hapo hana. Ndio maana hapa anahitajika apate msaada, kwa sababu mnyama ana haki ya kuishi na ana haki ya kusaidiwa. Ndio maana vijana hapa tuliwaambia wapigie TANESCO waje wamuondoe pale ili aweze kuishi kama mnyama ambaye ana haki ya kuishi. Uoga upo, paka anaweza kukuparua alafu kapoteza macho, lakini TANESCO wakija wao wana vifaa ambavyo wanaweza wakavitumia kwa kumuondoa pale alipo, ili pia asilete madhara, kwa sababu anaweza akagusa umeme kapiga shoti na baadaye tukapata madhara makubwa, kwa sababu makazi tulionayo nyumba zimesongana, hata zingine fire haiwezi kuingia, hasa maeneo ya Migungani upande wa juu nyumba zimesongana sana.
Kiasi ambapo tunategemea msaada tu wa TANESCO waje wamshushe pale, mnyama aendelee na maisha yake. Hayo tu ndio tungesema.
Kwa majina naitwa Ayubu. Ayubu Zili maarufu sana, wananijua kwa jina la Ayubu Zili. Huyu paka bwana alikuwa ni paka wangu. Sasa bwana kaamua kumtoa nyumbani kumleta kijiweni, kwa tunaishi naye pale kijiweni. Sasa sintofahamu, amekuja tu siku mitatu tumuoni, mara kwa juu ya nguzo huko. Sasa tujui kitu gani kimemsibu mpaka sasa hivi. Na tunasikia huruma na uchungu sana sababu ni paka wetu anaungua sana pale juu. Kwa habari za chini chini wanasema kwamba alikimbizwa na mambo akapanda juu ya nguzo. Hawa wanaomhusisha na imani za kishirikina hata wao huenda sio watu wazuri. Ila sisi tunajua paka ni paka wetu na ni paka wa kijiwe na hana shida kabisa. Kwa paka siku zote unajua anaishi na binadamu, na ndio maana sisi tuko naye tunamlisha na kila kitu tunamfanyia huyu paka.
Naitwa Gaspar Exupa Marandu, ni balozi wa shina namba 130 mtaa wa Madukani. Huyu paka kwa taarifa nilizozipata tu za haraka haraka ni kwamba alikimbizwa na mbwa akapanda hapo juu ya nguzo kwa ajili ya kujiokoa. Kwa hiyo katika kujiokoa nadhani kushuka sasa akawa ameshindwa kushuka, ndo kwa sababu yuko hapo juu mpaka sasa. Na takriban kama hii ni siku kama ya 4 akiwa hapo juu. Hapana, siamini kama ana imani, kuna imani za kichawi hapo, kwa sababu ni paka ambaye alikimbizwa na mbwa akapanda hapo kwa ajili ya kuokoa maisha yake, afu hatimaye akashindwa kushuka. Kwa hiyo yani haimaanishi na imani yoyote ile ya kishirikina. Sidhani, hao ni maoni ya watu tu, lakini na imani ya kishirikina.
Anafika.